Una lipi la kuelezea kuhusu kudhaniwa Karen kushirikiana na babake?
Plani ikoje?
Plani kwanza kabisa ni kumuua Kobaka.
Kutoka sasa naomba uandike barua ya kumsimamisha Karen kazi mpaka nitakapojiridhisha kwamba hahusiki.
I'm tired. Nahitaji kupumzika. Please.
Mimi nakuonea huruma sana huku kwenye kipindi kigumu sana cha msiba.
Lakini nahisi ungeanza kujionea huruma mwenyewe, sababu yanayokuja sio mazuri kwako.
Umeionaje ndoa kwa ujumla? Umemwonaje mke wako? Kama kuna tatizo niambie kutoka katika kinywa chako.
Wewe umesahau kama ni mke wa mtu.
Nimebandikwa alama usoni au hapa kuna sehemu yote nimeandikwa mke wa mtu?
Tongwala zako.
Mimi sikuogopi wala ni hapo, hamna mtu kunipa.
Wewe unasemaje? Mke wako alikuwa amekaa hapa, amezingirwa na wanaume kote hapo unapopaona.
Kwani hujaizungukwa na wanaume?
Mwanangu Mike hawezi kuwa mjinga kiasi hicho.
Mama, ina maana uniamini mimi? Huwezi kuamini mtoto wako yani amekuwa kama zuzu. Mike hajielewi, hajitambui. Yule mwanamke mama anamuendesha. Mimi namtetea yeye mwenyewe maisha yake, anakuja tena anipige mimi. Ah. Hey, mimi sijawahi kuona lakini haki ya Mungu sijawahi. Yaani yule mwanao yule naye atakuwa kashapitiwa, sio bure. Ah. Ha.
Inawezekana Mike amekukuta wewe unafanya madudu ambayo amekuwa akikukataza. Ndio maana akakupiga.
Mimi tena. Mie. Sawa, kama unasema hivyo sawa. Wewe si utaenda kule? Utajionea mwenyewe kwa macho yako. Alafu muulize wewe mkweo kama kuna kitu chochote nilichokifanya mimi. Muulize. Ukienda wewe utamuuliza.
Wewe bwana, mimi nakujua. Mimi mwenyewe nimekuwa nikihangaika na wewe. Sasa unanidanganya nini bwana? Tena safi kabisa kakako ndo anayekupatia.
Sawa.
Ukimuuzi, Maana mimi nishaongea na wewe mpaka nimechoka.
Sawa, wewe kama hutaki kuniamini mimi hamna shida. Ila mimi nakwambia ukweli huo kwa sababu nimemkuta mwanamke amekaa na wanaume kibao wamezungukwa. Mwanamke eti mke wa mtu, mke wa mtu gani? Yaani mama mimi nakwambia wewe si unaona mimi sina akili? Hamna shida. Ila utakuja kuona mwenyewe kwa macho yako. Mimi sitaki kuongea, nakwambia hivi, sitaki kuongea mengi.
Mke wa Mike huyo.
Utajionea mwenyewe maana mimi ninachoongea, oh wewe sijui hivi maneno kibao. Kwa hiyo sawa. Mimi nakuacha.
Wewe mimi nakujua unakuaga na bifu sana na kaka yako. Kwa lolote unalolisema saizi hata sikuamini. Hivi leo kazini kwanza ni saa ngapi?
Lakini shemeji, unajua kazini kazi haziendi kabisa. Hivi bosi Rebeka atarudi lini?
Kwanza poleni sana. Najua mlikuwa mshamzoea na ni mtendaji mzuri wa kazi.
Kweli shemeji.
Lakini tu ni kuahidi kwamba very soon atarudi na mtaendelea na kazi kama kawaida.
Itakuwa vizuri sana maana yake.
Eti Hamna tatizo, atarudi, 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 atarudi.
Aelemewa mpaka basi jamani.
Lakini sasa shemeji, unajua mimi kuna kitu nafikiria. Hili swala la kuendelea kumpeleka Sakina kliniki kwa siri, mimi naona kama litaleta matatizo. Kwa sababu unajua yupo katika kipindi ambacho anahitaji uangalizi wa karibu sana, ushauri wa dokta ili kuweza kumlinda yeye pamoja na kiumbe alichokibeba.
Kweli shemeji.
Sasa tukiendelea kulifanya siri, anaweza akakosa haki zake za msingi. Unaonaje tukamwambia yule bwana kwamba huyu anatakiwa attend kliniki na siku zake ni fulani na fulani na fulani? Tukamwambia, tukamweka wazi.
Yaani kwamba umwambie wewe au
Mimi namfuata, tunamueleza.
hapana shemeji?
Kwa sababu yule mwanaume mwenzangu ataelewa tu, hamna tatizo.
Yule hawezi akakuelewa. Si unajua mtu mwenyewe kama mwenda wazimu. Yaani hawezi akakuelewa kabisa. Wewe niachie mimi. Nitaenda kuongea naye basi, alafu nitakufahamisha ilivyokuwa.
Sasa kama mimi anielewi, wewe atakuelewa kweli?
Mimi atanielewa shemeji. Wewe wala usijali. Kwa sababu hata mimi nimefikiria sana. Nasema hili swala hili mambo ya kwenda kwa sirisiri si mazuri.
Yaani hili ni tatizo kabisa shemeji. Kiukweli ni tatizo kwa sababu tutakosa maisha ya Sakina, tutakosa maisha ya mtoto yule.
Ni kweli shemeji yangu.
Umeona? Na tumeshapambana, tumefikia hali nzuri. Kwa ni bora tu likae wazi hili swala.
Sawa, nakusikiliza wewe, wala sina pingamizi.
Eh? Kwa hiyo mimi nakuachia, utamwambia. Sawa?
Nitamwambia, wala usijali.
Haya, mimi sina neno. Mimi sina neno katika hilo. Cha msingi tu ajue.
Okay.
Maana naye binadamu yule naye sikazaliwa bwana. Eh? Au katokea polini tu yule. Eh?
Maana yake yani yule mtu hapana kwa kweli.
Eh? Hapana. Hatuwezi tukaenda hivyo shemeji. Nafikiri kila kitu kiwe wazi tu.
Sawa shemeji yangu.
Eh? Haya, mimi sasa nikuache hapa panatosha, eh?
Haya poa, nafurahi sana.
Haya, nikutakia usiku mwema. Hapo tu chini kuna text pale.
Haya shemeji yangu asante.
Unaona pale kuna text pale.
Okay. Haya.
Utapata shida.
Haya, asante shemeji.
Sawa eh? Haya.
Haya, bye.
Ufike salama.
Haya shemeji.
Mungu akutangulie. Haya. Ndio baba, ulikuwa unasema? Tunamsindikiza mgeni kidogo.
Karibu sana.
Nashukuru sana mama.
Ndio babangu. Namshukuru sana kwa kututembelea, kuja kutuona. Nashukuru sana mwanangu, ila naomba siku nyingine uje ushinde hapa hapa mpaka jioni.
Asante mama, nitakuja mama.
Karibu sana. Basi mimi
Ngoja nikuletee maji. Sawa.
No, asante.
Mimi si unapenda maji tena ya moto.
bwana wewe. Jamani, ngoja mimi nikapumzike. Sasa hivi nasikia usingizi, ngoja nikapumzike. Sawa baba eh?
Mama situkekae.
Hapana bwana.
Mbona hai?
Hamna. Acha tu nikapumzike, wewe endelea kuongea na mgeni. Sawa?
Mama, sitaki. Naona mama amekupenda.
Labda kwa sababu na mimi nampenda sana binti yake.
Umejuaje?
Yule mtu mzima unajua anaona sana kuliko sisi. Ya, akashaona, kaona kabisa. Si unajua?
Mwongo.
Kaona kabisa mimi nakupenda toka moyoni.
Ongea pole pole bwana. Atasikia. Kwa hiyo kaona yaani unanipenda na nini?
Yeah.
Yaani kiukweli baby, leo umenifurahisha sana. Nasikia raha raha mstarehe.
Nini
Leo umenifurahisha sana. Yaani mtoko wangu leo umekuwa umeng'aa, yani uko vizuri kabisa.
nimefanya nini? Baby stop. Unajua tuko barabarani wewe afu usiku.
Wewe unamwogopa nani? Wewe unamwogopa nani? Nini? Unamwogopa nani? Nani anakubabaisha?
Sio kwamba naogopa, lakini usiku watu wamelala.
Furaha yangu ni wewe. Leo umenifurahisha sana, kwa hiyo hakunaga ukomo wa furaha, wala sipangiwi.
Okay, njoo nikwambie kitu.
Mimi sipangiwi.
Njoo nikwambie kitu.
Unaambia nini? Unaambia nini? Yes, eh? Yaani lazima wajue. Jamani, amkeni, amkeni jamani.
Baby.
Leo nina kitu kizuri nawatambulisha. Mpenzi wangu ana ujauzito.
Baby nyamaza bwana.
Come on, come on.
Nyamaza.
Lazima wajue bwana. Eh? Lazima wajue. Watajuaje kwamba wewe mjamzito na Shenson anafurahi wewe katika hali hiyo?
Okay, basi twende tukaongee ndani.
Eh?
Tukaongee.
Baby, unajua hujui. Nikwambie kitu. Unajua hujui. Umenijengea heshima kubwa sana. Yaani nasikia furaha. Yaani uliniona tatu hivyo kuwa kiwanja kule. Eh? Muda wote yaani natamani kila mmoja ajue. Kwa sababu najiona baba, baba, baba. Baba, za kuvimba.
Najua. Okay, basi.
Eh? Nini? Hivi kwa nini unapenda unijibane bane? Why?
Okay. Basi tukaongee ndani.
Ndani naona ndo sehemu sahihi.
Yeah. Twende bana. No baby.
Kama naona kama haijatosha ujue, naona kama haijatosha.
Baby inatosha.
Hawajajua bwana eh?
Twende. Twende.
Babe.
Inatosha bana sasa mpaka kila mtu ajue. Twende. Twende.
Mimi nakupenda ujue na kuheshimu.
Maana nipigia simu yake kama mara tano inaita tu bila kupokelewa, sijui ana drive au kaiacha au kaweka simu kwenye mkoba yao, labda sikii.
Okay.
Ah, huwezi jua. Unajua bana mjini hapa foleni sasa hivi mida kama hii. Hatuwezi.
Sasa tungeendelea tu si wenyewe bana.
Ila hongera sana.
Hata hivyo good family nini.
Hongera sana mdogo wangu. Kiukweli maisha tu unayoishi yanaashiria kabisa kwamba hata ndoa yenu ilikuwa ni nzuri sana. Yaani najilaumu kutokuwepo kwa kweli, ila tu tanisamehe bana. Nafikiri unaelewa, nimekuwa katika changamoto mbili tatu na shemeji yako.
Yeah. Najua. Naona sijafahamu, si unajua mimi.
Yeah, of course.
Yeah, naelewa.
Tunajuana.
Naelewa.
Kwa hiyo kwangu binafsi na huyu baba mkwe wako, moja ni wazi anampenda sana binti yake, na pili nafikiri amekuheshimu sana labda kwa kutokana na hiki kwamba umeenda umemuoa binti yake. Maana kuwapeni nyumba kama hii kuweza kuishi, ina maana ni wazi kwamba anampenda binti yake na angependa kwamba muishi vizuri. Ya, kwa hiyo mpe heshima yake inayostahili, usije ukamvunjia heshima huko, na jitahidi uishi vizuri na mkeo, mheshimiane, mpendane, mvumiliane. Maana si wenyewe kama unafahamu mimi na mama yako miaka mingi tuko pamoja, lakini tunaendelea kuishi vizuri mpaka leo. Kwa hiyo I think ndio hicho tu ambacho naweza nikakueleza,
Nashukuru na iwe kama unenavyo.
na itakuwa hivyo tu bila tatizo. Mungu yupo.
Na wewe unatakiwa uone mbali kwenye mahusiano yetu. Sio kaa kila wakati unanionea wivu. Yaani unakuwa huniamini, unanifuatilia fuatilia ndo nini sasa? Unatakiwa uyaone mahusiano yetu kule mbali.
Sio mpenzi wangu, mwanaume aliyekamilika kabisa kwenye hii dunia. Aliyekamilika kabisa, sio na wivu na mpenzi wake.
Ah, so hivyo gani?
We, abiria chunga mzigo wako wewe. Usiniletee habari hizo.
Unaweza kuwa umeuchunga hapa kumbe watu wametoboa chini.
Hapana.
Kuja kujikuta na mfuko.
We, nalinda na kaba paka penali. Nyumbani taratibu.
Sawa, usinikiwa na wewe unanichekesha sana. Sasa mimi nachotaka kukwambia, usiwe unanifuatilia sana kwenye kazi zangu. Yaani mimi nimesomea, alafu nina mafunzo ya kutosha kabisa. Kwa hiyo nachotaka kukwambia usiwe na wasiwasi kabisa, wala usihangaike kunifuatilia kwenye kazi yangu.
Kari, unajua nini mpenzi wangu? Mimi na wasiwasi sana na usalama kutokana na kazi hiyo unayoifanya.
Sasa
Usalama wako umekuwa mdogo sana na kwa ajili ya hiyo kazi unayoifanya wewe.
yaani Albert, sijui kwa nini unakuwa hunielewi. Mimi nimesomea, unajua hivi tuko wapenzi, unaona kama vile niko dhaifu sababu unajulia nini na nini na nini na nini, lakini nikiwa kwenye kazi yangu nakuwa niko serious na kazi yangu. Mimi ni jasiri tofauti na unavyofikiria. Nacheka hivi nafanyaje, lakini nikiwa kwenye kazi hakuna, yani hakuna wasiwasi kabisa. Kwa hiyo mimi nakuomba usiwe na wasiwasi. Soma. Soma hapa kwanza.
Hakuna matata.
Ndio sasa hivyo kwenye kazi yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mimi. Sawa?
Lakini mimi ni mpenzi wako, lazima ni
No, bwana, tuvunje hiyo ya wasiwasi afu tufungue ukurasa mpya wa kuaminiana. Yaani mimi ninavyoenda kwenye kazi na kuacha una amani yote. Wewe unapoenda kwenye kazi yako unakuwa una amani. Kwa hiyo tukubaliane kuanzia sasa hivi. Say it.
No.
Sema.
Bado.
Sasa ndo unakuwa kama ndo mimi sasa.
Uje.
Mimi ndo nitakiwa nikatae sana. Wewe mwanaume unakataa sana.
Hapana. Mimi bara. Hoja kazi yako ni ngumu sana baby. Yaani lazima niwe na mashaka makubwa sana. Wewe ni mtu wangu, mimi na future na wewe mama. Wewe ndo mke wangu. Ukipata matatizo mimi mwenyewe nitaumia. Unajua kabisa mimi kiasi gani nakupenda. Basi hebu nitajitahidi lakini okay.
Yaani unaongea kindoa ndoa bado.
Nani anaongea kindoa?
Na hiyo na hiyo kama unenavyo.
Ndio make kama unenavyo nini. Yaani amekuwa siku hizi kidogo safi sana namna
No, lakini basi unajua kila kitu, unaelewa eh? Kila kitu mtu anabadilika kutokana na wakati. Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kile wewe hujaoa. So unakumbuka varangati ambao
Ndio, hata wewe usifikiri ushabadilika bado.
lakini ulitangia umeoa blaza, nikikosea ulikuwa unaniweka chini tunaongea tunafanya, lakini kipindi kile yaani mvurugu kama wote. Kwa hiyo vitu vinabadilika automatic.
Hata wewe tarajia kubadilika. Kwa sababu ukishaishi na mwenzio kama anavyosema baba, inatakiwa mnasikilizana. Anachokitaka mwenzio unakifanya hata kama wenzio anakiona ni kibaya.
Mm.
Unafanya.
Na hasa kuweka msimamo. Unajua kwenye ndoa ukishakuwa na mke, mke ndio awe namba moja.
Moja, yeah.
Usisikilize maneno ya nje nini.
Sure.
Anaweza maneno akaingilia kwenye ndoa yenu akaharibu ndoa yenu. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Wewe na mkeo, mkeo na wewe kwanza.
Unajua raha nini? Yaani mzee mpaka leo mazo kunayo. Nimeishi kwenye ndoa muda mrefu.
Sawa kabisa.
Kaka kanitangulia kuoa, kwa hiyo nikipokea huku la blaza, nikipokea kwako
Madarasa mazuri.
nashiba zaidi. Nasema asanteni kwa kuja kunitembelea. Nashukuru, lakini nadhani blaza, wife akirudi nitamweleza mlikuja kwamba pia mlitaka kumuona kwa sababu kwenye ndoa kuwepo. Kwa hiyo mimi nitamchukua, tutapanga kesho kesho kutwa tuje nyumbani kwako, naye amuone shemeji, waonane yani.
Yeah, exactly. It's very important. Ile hasa kwangu mimi lazima nitarudi tu. Kwa sababu mimi ndio mtu ambaye simfahamu shemeji, you know. Yeah, so mimi lazima nitarudi, yeah, lazima.
Kwa na hautaki nije kwanza uje.
No, yani ninachomaanisha hata kama baba akiwa busy kwa sababu umesema tutarudi. Lakini mimi nasema nitarudi mimi kama mimi.
Hana shida hapa kwako. Mimi sina tatizo.
Yeah.
Nitafurahi kuendelea kuja kunitembelea.
Hamna shida.
Yeah.
Sasa unajua nyumba mwanamke angekuwepo hapa tushakunywa juisi tushafanyaje? Umeona baba?
Sasa hizi zimekuwa hadithi tu hapa bana.
Sasa hapa anatupa maneno tu huyo.
Sisi kwa hiyo sisi tunaenda zetu hapa. Maana naona tukiendelea hapa wewe hapa ukizidi sana utaleta maji hapa. Tunywe hapa.
Unajua tujaonana muda, ndio maana natamani kuongea na nyinyi au kufanya nini, mnaelewa?
Wenzetu bwana. Sawa ndio, lakini hamna kitu yani. Ngoja bwana, hata akija akiweko mkeo unajua tutapata raha sana.
Mazoea lakini sometimes ni mabaya. Mimi sasa wewe ukija nyumbani mama, mbona mama kuikaje juisi kufanya nini?
Sasa ndio tulivyokuambia badilika. Usiishi kwa mazoea. Ushakuwa mtu mwingine sasa hivi wewe.
Haina shida. Siku nyingine nitaandalia.
Kwa hiyo hata akiwa hayupo mwambie ufundishe kupika. Sasa huoni kama baba unamuondoa na ubao hapa sasa hivi?
Unaingia jikoni.
Mzee ana njaa huyo.
Unaingia jikoni unatengeneza, unamsaidia mwenzio. Mambo mengi tu. Maana kwenye ndoa ni kusaidiana. Kwa hiyo wewe kuja kushika uanze kupika ugali ile usije ukafikiri ndio mapenzi yenyewe yanavyojengwa hiyo.
Na ndio mabadiliko yenyewe haya.
Sababu kama nini mnataka kujiandaa kuinuka kwa sababu nimesema juisi hamna.
Hapana, muda wenyewe kidogo umeenda.
Yes, of course.
Wacha tuondoke sisi, sio kwa ubaya. Nimefurahi sana nimekuja, bahati mbaya hatujamuona huyo mkeo, lakini.
Okay baby, labda mimi si unajua mimi na haraka, labda nikukimbie sasa. Naomba nikuache.
Uende wapi? Nani kakwambia unaondoka? Unalala hapa.
Eh?
Mama kashabariki.
Awe.
Ikasema wewe lala, yaani chochote kile fanya.
Wewe.
Alafu mbona una sweat hivi huko umekuja huko?
Ukweni hapa. Naanzaje kulala?
Ngoja nikuchekeshe bwana. Ila usikasirike. Wakati unaongea na mama nikaona na midomo inacheza.
Kwa unanichola.
Nikasema ni Albert huyu, Albert huyu.
Kwa umenichola mwenyewe, unaona mimi mdoli.
Huko mama wewe. Hamna kulala.
No, please, sikiza mpenzi wangu.
Usiondoke.
No, nitakuja siku nyingine.
You're a real gentleman. Yeah. Nilitaka na mimi nijue kama kweli utakubali kirahisi kulala hapa.
Basi ngoja mimi nikuache na haraka sana.
Haya.
Bosi, mi naona sasa ni wakati wangu mwafaka wa kwenda likizo. Ni mwaka wa pili sasa.
Machemba, tushaongea hizi issue sana yani.
Yaani sasa hivi unakwendaje likizo wakati tuna operation muhimu kweli na unafahamu yani.
Lakini bosi, kuna vijana wangapi wametoka likizo wapo tu na kazi?
Yeah.
So wapangiwe kazi waendelee kuifanya pale ilipoishia.
Hapana Machemba, hapana Machemba. Tumeanza nayo hii kazi na una mambo ambayo wewe lazima uyasimamie, na tulikwambia toka wakati ule kwamba upo katika standby. Siwezi kuweka kijana mwingine hapa kwenye operation muhimu kama hii. Kwa hiyo utakwenda likizo tu. Likizo ni haki yako na utaenda. Wewe subiri kidogo tu ikae vizuri operation yetu, utakwenda. Hiyo haina shida. Kila siku tunaongea kitu hicho hicho.
Babu, si mimi. Mtaa mzima wanakuita wewe Bushoke. Listen, hakuna mapenzi mazuri.
Bushoke.
Bushoke ndiyo, kumbe nani?
Mimi Bushoke.
Mbulula mbalambalamba. Bushoke, ujelewi na chochote kile.
Kwa ndugu yangu ndio ananiita mimi Bushoke, si ndio?
Ningekuwa nakuita mimi binafsi peke yangu, hapo ingekuwa sawa. Kuna nyumba ngapi mtaa huu? Upande huu wa kushoto na upande huu wa kulia kuna nyumba ngapi? Lakini wote wanakuita jina moja. Listen, wewe mwanangu, ushanielewa? Mimi siwezi kukaa pembeni kwanza kukuteta. Chochote ninachokisikia mtaani lazima nitakuja nitakwambia kweli. Haiwezekani wewe mtoto huyu wa kike anakucontrol vipi na maisha yako? Kitu gani hasa kipya ambacho anachokupatia? Huyu mwanamke wako wa kwanza rafiki yangu. Mademu ngapi wakali mwanangu? Hebu mwenyewe mjitizame kwanza. Mwenyezi Mungu amekujalia maisha mazuri, mdinga nini kila kitu, mjengo mkali. Hebu niambie. Alafu tena kwamba mtoto wa kike tu hapa rafiki yangu ati anakucontrol kike.
Mtani sawa, mtani wanaita Bushoke, wewe na
Mimi mwenyewe naamini. Unaona mimi nisemaje? Mimi mwenyewe naamini, unaona kanifanyaje? Ingekuwa sikuamini basi ungefanya vitu vya maana kama mtoto wa kiume uweze kureact, uweze kuchukua zile majukumu yako uweze kuyatekeleza. Lakini kama mwenyewe unazingua kumbe unafikiri mimi nitakuhitaji.
kwa na wewe mwanangu ndugu yangu anaona.
Bushoke. Unaona kama nikuhitaji? Nikuite kidume wakati mwanangu unazingua. Wewe mwanamke unamwacha ndani, anaenda ana hang out, anaenda kunywa pombe, anaenda kufanyaje na marafiki zake anafanyaje? Baada mitungi nini kinachofuata? Subiri kwanza, usijilete kupanic. Baada mitungi nini kinachofuata? Yeye ndo anakucontrol wewe. Shem niaje? Mambo vipi Shem? Salama? Nimepita pita tu hapo kuwasalimia kidogo.
Wewe umekuwa mjumbe wa nyumba kumi?
Hamna bwana Shem, mimi nimekutana na ndugu yangu Mike hapa nikaamua niwasalimie.
Yeah, basi tutakutana ofisini au sio?
Mike, nyamaza. Kaa kimya. Ingekuwa unataka kuongea na wewe nyamaza.
Shemeji mimi
Ungekuwa unataka kuongea, ungemjibu vizuri tu kabla sijatoka hapa nje. Nimewasikia muda mrefu sana. Afu wewe ni mwanaume kamili kweli wewe?
Shemeji unamaanisha nini?
Wewe ni mwanaume kamili kweli? Jina lako nani?
Babe, ungemwacha aende.
Wait.
Ni
Mike, naomba uende ndani. Naomba uende ndani.
Nitakuzingua. Umeelewa? Mike. Mike unataka kunipiga? Unataka kunipiga mwanamke?
Tulia! Sasa inakuwaje unamshika mke wangu? Inakuwaje unamshika mke wangu?
Nisamehe mimi ndugu yangu. Kana mkeo.
Wewe umejuaje mambo ya familia yangu? Eti wewe umemwambia huyu kwamba mimba yako na miezi 3?
Mimi sijamwambia.
Kwa nini sasa? Umemwambia una shida na tumbo. Sasa shida ni nini?
Nimeambiwa nikabidhi ofisi kwa adabu.
Tumekutana club. Nisingeenda club tungeonana. Kwa nini sasa unanikataza mimi kwenda club?
Mimi toka mwanzo niliona kabisa yani kwamba yule mwanamke sio sahihi kwa Mike.
Umeenda kuwasaidia watu kuwapa mtoto ili hali unajua ukweli wangu unaujua. Nipeleke kwa huyo aliyekupa mimba face to face.